Tunavyonunua hivi hivi, tunavyonunua hivi, tunavyonunua hivi, tungepata kiongozi ambaye anaweza kusema mimi nataka kuwa kiongozi, asituletee maendeleo mengine yoyote, awe kiongozi wa kulazimisha watu ama kushauri watu, kuongea na watu, na yeye kuonyesha mfano. Tufanye kazi, kila mmoja alime, kila mmoja asiwepo wa kukaa ofisini kwamba na tikitiki nafanya kazi. Hakuna kazi wanayofanya kule. Wote twende tukalime, wote tufuge, wote kama ikiwezekana tufanye biashara hapa. Hata mikodi hatuwezi tukakadiriana mikodi ya kiuaji na kinyonyaji, wote tukifanya biashara hatuwezi tukakadiriana mikodi ya kiuaji na kiunyonyaji. Hatuwezi tukawekeana miushuru ushuru kwenye mazao, wote tukilia miushuru ya kishetani inayowekwa. Tumetekwa sisi, tumetekwa, tumetekwa. Ndio maana kuta kabisa wanaopanga ushuru, wanaopanga kodi wenyewe hawana hata mashamba ya kulima, hajui hata uchungu wa mbolea, hajui uchungu wa kuamka saa 9 saa 10, hajui uchungu wa kufuga. Yeye ni wekeni alama ng'ombe, ushuru kwa ng'ombe. Wewe unalala maporini, yeye yuko ofisini. Tumetekwa na wasomi, wamepewa pawa na wazungu, kwa sababu wazungu ndio wamekusudia kuuteka utu wa mwanadamu, kuteka haki ya mwanadamu. Na Mungu ametuacha, ametuacha, Mungu ametuacha, ametuacha kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya makosa. Nitakusomea mstari wa mwisho hapa, utafahamu. Mimi nasema tunakuja kanisani tujaribu kumshawishi Mungu, turehemu Baba, turehemu, kwa sababu hapa tulipo hatuwezi tukajitoa mikononi mwa wasomi, hatuwezi. Na wenyewe wamekanyaga hivi, hamna, huu ndio utaratibu, haya ndio maisha haya, haya ndio maisha. Mimi ndo mkurugenzi, mimi ndo waziri, mimi ndo meneja, hivi ndio utaratibu. Kalimeni kule, kodi tunaongeza hapa, ushuru tunaongeza hapa, ushuru bidhaa moja inakuwa na ushuru 10, 20, 30. Yeye kakaa ofisini, kazi yake ni kubuni ushuru, kubuni kodi, kubuni na kutikiti. Wote tukalime, wote tutoke, ofisi zote zifungwe, shule zote zifungwe, wote tuonyeshe shamba lililostawi, tuonyeshe mfugo uliostawi. Ardhi sisi Tanzania ni kubwa, tufike mahala atokee kiongozi, iwe ni lazima mtu kuonyesha shamba, iwe ni lazima mtu kuonyesha mfugo. Wote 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 wote. Ikitokea sheria tu ya kueleweka, ya kueleweka mjini hapa tutatawanyika. Kutokea hapo, nakwambia hivi, kutokea hapo hakutakuwa na kitu tutahitaji kwa wazungu. Hakuna hata ya magari, lami, barabara, tumetekwa tu. Alimadamu wote tutalima, tutaishi kwa haki, wezi hawatakuwepo, kwa sababu vitu vitakuwa vingi tu. Mtu baadaye inafika mahala anapita tu huku, wezi hawezi kuwepo kwa namna rahisi. Haleluya. Vya kusafirisha kupeleka Sumbawanga havipo, vya kupeleka Dar es Salaam havipo, kwa sababu Dar es Salaam ile wote tukiamua kulima, maji ya bahari yako pale jirani pale. Dar es Salaam ile miogo inakubali ati, mapapai yanakubali ati, mboga zinakubali ati, machungwa sio nini. Ukitoka pembeni kidogo tumo kuna vitu lazima watu watakula, watashiba, hata kama kutakuwa na vitu vitasafirishwa. Ni vichache, ni vichache. Tumetekwa sisi, tumetekwa. Ndio maana tunajikuta tumewekwa mahali, kwa sababu hata ukiamua ulime, amua ufuge. Kuna watu wamekaa wanasubiri lima wewe tukutoze sisi. Shughuli yangu hiyo vitu pengine ukale mwenyewe. Unauza mali, kodi haizingatii faida, utapata shilingi ngapi, hasara umetumia ngapi, yenyewe inaangalia gunia. Peleka ng'ombe mnadani, wewe ndio ulichomwa na miiba, ulichomwa na miiba uko na ng'ombe, peleka mnadani. Ukifika ushuru, kuna watu tumekaa ofisini kwenye viti, Sisi tunakula taabu za watu. Maisha yetu ni taabu za, tumeagizwa power, tumepewa nguvu kwa msaada wa wazungu wanaojiita wako dunia ya kwanza, wamiliki ndio wameteka dunia. Tumetekwa sisi, tumetekwa. Maji yetu twauziwa, kuni zetu twauziwa. Unaambiwa usitumie kuni, unaambiwa usitumie kuni, utumie nini? Utumie nini? Gesi, gesi, hewa tu ya mahaya. Sasa watupe gesi, walete 5,000, walete 1,000, walete 2,000, kulingana na mazingira na ugumu wa maisha ya walimu, ugumu wa maisha ya maskari, ugumu wa maisha ya wafanyabiashara, ugumu wa gesi. Sasa ni hewa tu hii tu, tunaweza tukitaka. Tukitaka hii gesi tunaweza tunaweza hii gesi tunaweza ishuke, ishuke, inapanda. Msitumie kuni, msitumie mkaa. Tumetekwa, tumetekwa. Mungu aturehemu na tuhangaikie Mungu, tushughulikie Mungu, yaani tumwabudu Mungu aturehemu, tumwabudu Mungu aturehemu, Mungu aturehemu. Lakini mtu anaweza kusema sasa, nani amekataza kwenda kufua? Nani amekataza kwenda kulima? Utalima, nitakula mwenyewe hivyo hivyo vichache, si nitatakiwa niende nibadilishe na mtu mwingine? Hapa katikati nitakapokuwa naenda kubadilisha hapa, huyu aliyekaa ofisini atakula nini? Yeye atakwenda kulima. Ndo anachukua ile ambayo ingekuwa faida yako ambayo na mwaka kesho ungekuja kulima. Ndio maana watu wamefika mahala wamejikunyata, wanasubiri kufa, vibaka wanasubiri kuiba.